Biti Nasoro mekuja, naomba munisikize. Shida yangu jambo moja, hili mulitekeleze. Cheo ni kama daraja, mwenye nacho mtukuze. Haya madume ya ng'ombe ni bora mukiyafunga. Nilitoka asubuhi naelekea sokoni, jirani nikamuwahi kumtakia amani, kusudi kumsabahi kwa salamu ya peponi. Haya madume ya ng'ombe ni bora mukiyafunga. Mukifika mbele dogo, ng'ombe kaka njiani, nikafikiri madogo, mimi hapita pembeni. Sikuwa nao mzigo, kilofata siamini. Haya madume ya ng'ombe musiyaweke njiani. Kawaida yake ng'ombe huwa yuwala majani, kama kesha ota pembe au bado utotoni. Lakini huyo ndo ng'ombe na mshangaa na nini? Haya madume ya ng'ombe ni bora mukiyafunga. Mwayaachia njiani yatakawabwaga watu, yasumbua tafarani, yaumiza vichwa vyetu. Twakamata mkononi, tunavivua viatu. Haya madume ya ng'ombe ni bora mukiyafunga. Tena kuanzia pale ng'ombe alinisumbua, usumbufu kwenda mbele mimi umenifikia. Usumbufu kama ule kikweli na uchukia. Haya madume ya ng'ombe ni bora mukiyafunga. Mimi nikitoka ndani namuona kwenye njia, au nikenda dukani huko ninamkutia. Mwenyewe hasa ni nani aliyemuachilia? Haya madume ya ng'ombe ni bora mukiyafunga.
Mukiyafunga. Sokoni si kwenda tena, kazi ikawa ni hiyo. Nyumbani meacha wana wakachoka kwa vilio, wakanisubiri wana niwapigie chajio. Haya madume ya ng'ombe ni bora mukiyafunga. Huyu ng'ombe msumbufu, isitoshe haelewi. Wameanza unadhifu, wananiona adui. Amekaa kama pofu na hatimisha akhui. Haya madume ya ng'ombe ni bora mukiyafunga.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.